Wanahabari, nimewaita muda huu kwa dharura hapa ofisini kwangu ili kuweza kuzungumza na Watanzania na kuwafahamisha kile ambacho kimetokea ghafla leo. Muda si mrefu nimepokea barua ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa 8 kutoka kwa kamanda wa polisi wilaya ya Kariakoo, wilaya ya kipolisi Kariakoo, ambayo barua hii nimeipokea ikisema kwamba wamepiga marufuku kongamano la wananchi na katiba lisifanyike tarehe ya kesho, tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 kama tulivyokusudia na tulivyopanga kongamano lifanyike. Kwa hiyo, kwa masikitiko makubwa napenda kuwatangazia kwamba kutokana na barua tuliyoipokea kutoka Jeshi la Polisi na kutokana na amri walioitoa, tumeona ni bora tuahirishe kongamano letu ili kuweza kulinda usalama wa raia wasiokuwa na hatia ambao wanaweza kafika katika eneo hilo, na pengine kama tunavyofahamu polisi wetu wakatumia nguvu zisizoendana hata na tukio lenyewe na pengine kusababisha maumivu kwa wananchi wasiokuwa na hatia. Ninasikitika sana kutangaza tangazo hili kutokana na ukweli kwamba tulishaandaa taratibu zote, wawasilishaji wa mada walishajiandaa, gharama zote zilishakuwa zimelipiwa na tuko tayari kwa ajili ya kuendelea na uzinduzi, lakini kutokana na vitendo vya ubabe, vitendo visivyokuwa vya kiungwana na vitendo ambavyo ni vya kiuoga vya Jeshi la Polisi Tanzania, tumepatiwa amri ya kuzuia na kusitisha kongamano letu. Hivyo tunaona bora tusitishe kwa maslahi mapana ya wananchi, usalama na amani kwa wananchi wote wasiokuwa na hatia. Lakini nitumie fursa hii pia kuliasa Jeshi la Polisi, wakati mwingine linapopokea taarifa mapema kama sisi tulivyotoa taarifa mapema, basi ni vema kutoa taarifa ambayo wao wanadhani ni sahihi mapema, ili taratibu nyingine za kisheria ziweze kufuatwa kwa wakati na hatimaye haki iweze kutendeka kwa watu waliokusudia kufanya jambo lao. Lakini pia vile vile ninapenda kutoa taarifa kwamba tunajipanga sisi Wananchi na Katiba, na kamwe hatutorudi nyuma. Tunajipanga kufanya uzinduzi wa kongamano letu la Wananchi na Katiba kwa namna nyingine ambayo polisi hawatoweza kutumika kuwa kikwazo cha kukwamisha kongamano letu kwa maslahi ya watu wanaowatuma. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niishie hapa, sina hata nguvu ya kuweza kuelezea zaidi. Kikubwa ninawaomba radhi wa Tanzania wote kutokana na ahirisho la jambo ambalo lilikuwa limekamilika. Asanteni sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.